Karibu sana katika chaneli yetu hii ya EipInternation. Kama ndio mara yako ya kwanza, chini ya video hii kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe. Basi utagusa maandishi hayo na ukishagusa pembeni itatokea alama ya kengele, nayo utaigusa ili kuweza kupata kila aina ya video ambayo tutakuwa tuna upload katika chaneli hii. Katika siku ya leo tutakwenda kuangalia tatizo ambalo ni sugu ambalo watu wengi wanalipata, hasa wanaume au hata kwa wadada pia. Ni tatizo ambalo linatokana na unyoaji wa nywele, hasa hasa ndevu na sehemu nyingine. Na hili tatizo huwa mara baada ya kunyoa, baada ya siku chache mtu anatoka vipele vingi, vingine vinakuwa vinaweka uchafu. Lakini pia utakuta mtu anaponyoa, baada ya kunyoa nywele zinapoanza kutoka, basi vipele vinakuwa vinaanza kutoka vingi, vinakuwa vinatoka kama ni kwenye kidevu au sehemu nyingine ambazo nywele huota ukiacha kichwani. Tatizo hili sababu yake kuu ni kwamba unapokuwa unanyoa, hasa wale wanaotumia wembe kunyoa, utakuta mtu anatumia wembe mmoja zaidi ya mara tatu kunyolea wembe huo huo, kitu ambacho sio kizuri. Kwa hiyo utakuta pale unaponyoa wanakuwa wanazikata zile nywele chini sana, ambayo tunaita low cut. Na katika hali hiyo unakuta kwamba zile nywele zinapotolewa haziishi zote, zinaacha vimizizi vidogo vidogo ndani ya ngozi. Na kwa kuwa nywele nyingi za Afrika ni ngumu, ndio asili yake, basi zile nywele zinapoota zinakuwa zinachoma ngozi na matokeo yake zinakuwa zinaota ndani ya ngozi. Na zinapoota ndani ya ngozi zinakuwa zina force ngozi, inakuwa inatoa kipele. Au nyingine zinakuwa zinaota, lakini zinapofika hatua fulani ndogo ndogo zinajikunja, zinachoma ngozi, na matokeo yake ngozi inahisi kwamba ni kitu kigeni na kipele hutokea, na kipele hicho pia kinaweza kikaweka uchafu. Wengi wanakuwa wametumia dawa nyingi mbalimbali, wengine wametumia cream, wengine wametumia njia za asili kutoka katika sehemu mbalimbali kama mitandaoni. Lakini leo nimekuja kukuonyesha, kukuletea dawa ambayo inaweza ikakusaidia, na ni dawa ambayo imefanyiwa majaribio na mimi mwenyewe pia nimeifanyia majaribio na imeleta matokeo mazuri ndani ya wiki moja. Hii dawa inapatikana madukani, sasa katika maduka ya madawa. Ni tube ndogo ambayo ina ujazo wa gramu 15. Ni tube ndogo sana kama dawa ya mswaki, ni ndogo sana. Inaitwa Betacort N. Ni dawa ambayo inatibu vitu vingi, lakini hata hilo tatizo la vipele linatibiwa ndani ya wiki moja na linakuwa limeisha kabisa bila hata kujirudia. Kwa ushauri, kama una tatizo hilo, basi fika duka lolote la madawa lililopo karibu yako ili uweze kupata dawa hii ambayo inaitwa Betacort N. Kama unavyoiona hapo kwenye screen, hiyo ndio dawa yenyewe. Unatumia kulingana na ukubwa wa tatizo, na utakapoenda katika duka la madawa watakushauri namna ya kutumia, na hata kama ulishaitumia haikuleta mafanikio, basi watakuelekeza dawa nyingine utaweza kutumia. Lakini kabla hujatumia dawa yoyote, hakikisha unaenda katika duka la madawa, unaulizia hii dawa kama hujaitumia, lakini ukishaipata utafuata maelekezo. Kwa matumizi, unapaka mara mbili kwa siku au mara tatu kulingana na ukubwa wa tatizo. Unapaka kidogo asubuhi, unapaka mchana, unapaka na jioni. Au unaweza ukapaka asubuhi, ukapaka na jioni au usiku wakati wa kulala. Na matumizi ni kwamba unapopaka dawa hii unatakiwa unaweka kiasi kidogo katika kidole chako, na unatakiwa uhakikishe kwamba sehemu unayoipaka hii dawa, sehemu yenye tatizo, ni safi. Kama ni vipele katika kidevu, basi hakikisha umenyoa vizuri na ndipo uanze kutumia dawa hii. Unaweka kidogo kwenye kidole, kisha unasugua mpaka dawa inakuwa inapotea, kama vile unavyopaka lotion. Kwa hiyo unapaka kidogo tu sehemu husika baada ya kunyoa. Lakini na dawa hii inashauriwa unapotumia baada ya wiki moja, baada ya wiki moja ukiwa unatumia, kama haijaleta matokeo yoyote, unashauriwa umuone mtaalamu au pale ulipoichukulia ili uweze kupatiwa dawa nyingine. Maana kumekuwa na vitu vingi, kuna zile dawa ambazo zinakuwa zinaelekezwa, nyingine zinakuwa ni njia za asili, lakini waga hazifanyi kazi kwa wote kwa sababu ngozi zinatofautiana. Ni dawa nzuri na ni dawa ambayo imefanyiwa majaribio, mwenyewe nimefanyia majaribio na imeleta matokeo mazuri, na ndio maana nimeweza kuandaa video hii ili uweze kupata. Kwa hiyo kama una ndugu rafiki anasumbuliwa tatizo hilo, mwelekeze kuhusu hii dawa. Inaitwa Betacort N, ina ujazo wa gramu 15. Inapatikana katika duka lolote la madawa. Asanteni, usisahau kusubscribe.